Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew Mwamba mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo nataka kumwekea ndani hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana nchini baada ya bidada Mange Kimambi bana all the way from Marekani, dada wa taifa bana kumchana makavu bwana mkubwa Baba Levo ambaye ni chawa wa mzee mzima Diamond, na Mange Kimambi kuzungumza kusema kwamba chawa bana ni sawa na mwanamke wa pili. Sasa kitendo cha mwanaume bwana mwenye nguvu, mwanaume shababi kumtegemea mwanaume mwenzio ili aweze kukupatia kipato, kweli ni kwamba ni jambo ambalo halitakiwi kufumbiwa macho hata siku moja, na watu wanatakiwa wapaze sauti juu ya masuala ya uchawa. Ni mambo ambayo yanapelekea kusapoti ndoa ya jinsia moja. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Twitter juu ya kile ambacho alikizungumza bwana mkubwa Baba Levo siku ya juzi na kusema kwamba maisha yake asilimia 99 ya maisha yake yanamtegemea Diamond, na kusema kwamba tokea babake na mamake wafariki bana, Diamond ndo amemfanya kuwa babake na Zuchu amemfanya kuwa mama yake, na hakuna mtu yote ambaye anaweza kuzungumza lolote lile akamsikiliza kwa bwana mkubwa Diamond, kwa sababu Diamond ndo sehemu ya maisha yake. Lakini pia alizungumza Baba Levo kusema kwamba alishawahi kukataa dili ya shilingi milioni 300 kisa bwana mkubwa Diamond, kwa sababu Diamond alikataa lile dili, aliamua yeye pia aache. Na alifika mbali zaidi Baba Levo kusema kwamba chochote kile ambacho Diamond atamwamuru Baba Levo afanye atakifanya kwa ukubwa, ili mradi Diamond asikasirike. Na hata hii media yake ambayo ameifungua juzi kati hivi inajulikana kwa jina la 7 Media, amesema kwamba endapo kama Diamond atakanusha kusema kwamba haitaki hiyo 7 Media tena, yeye ataisimamisha na atawafukuza kazi wafanyakazi wake wote wa 7 Media. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba yuko tayari kwa lolote lile ambalo atakalolizungumza Diamond. Sasa kwa mwanaume kama Baba Levo kuzungumza kauli kama hiyo, kweli ni kwamba ilizua mambo mengi sana kutoka jamii na watu kuzungumza mengi kusema kwamba sasa huko alipofikia Baba Levo ni pakubwa sana, hata kama ni masuala ya uchawa, lakini kwa Baba Levo bwana yamezidi, kwa sababu huwezi kumsujudia mtu hivi kama Mungu kisa pesa alizokuwa nazo. Kiukweli kauli zilikuwa nyingi sana na watu walizungumza mengi kusema kwamba Baba Levo kwanza ni mtu mzima, lakini pia Baba Levo ana familia na mke na watoto, lakini pia ana baadhi ya ndugu zake ambao amekuwa akimtazama. Sasa wanaposikia hii caption ambayo amekuwa akipost, lakini pia wanaposikia hii interview ambayo ameizungumza bwana mkubwa Baba Levo kumsifia bwana mkubwa Diamond, wanajisikiaje? Kweli ni kwamba amekuwa akiidhalilisha sana familia yake, hata kama kweli ni kazi, lakini kwa kweli hii kazi bana sio kazi ambayo inastahili kufurahiwa. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Baba Levo, kuona kwamba kama vile Baba Levo anazidisha sana sasa masuala ya uchawa kama vile amekuwa yakipitiliza hivi kwa upande wake. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, na wengi kuunga mkono kauli ya Mange Kimambi kusema kwamba ni kweli bwana Mange Kimambi kile ambacho amekizungumza hivi sasa bana, machawa wamekuwa kama vile wanawake hivi, kwa sababu wamekuwa wakisupport sana masuala kama vile ya ndoa jinsia moja, kwa sababu unapomsujudia mwanaume mwenzio namna hii, unasema kwamba kama upo tayari kufanya mambo makubwa kama haya, unaweza kwamba lile jambo ambalo akikuomba unaweza kumkatalia kweli. Ni kitu ambacho mashabiki wamekuwa wakikizungumza kwa kijamii na kusema kwamba hawa machawa bana hawastahili kufurahiwa hata siku moja. Kwa mamlaka husika ingesimamia juu hili swala waweze kubadilishwa hiki kitengo ambacho anakifanya hawa machawa. Ni bora wangejiita jina lolote lile, lakini wasio watu kuwasujudia wanaume wenzao bwana, ni aibu. Lakini kumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi mwanamke Baba Levo alisha kuzungumza kusema kwamba huyu Baba Levo ambao wanamuona chawa, huyu Baba Levo ambao wanamuona kwamba anaongea ongea sana kwa mtandao wa kijamii, sijui huyu Baba Levo ambao wanamuona kwamba kama vile anamsujudia Diamond, ndio huyu ambaye anawafanya wao wanaishi, lakini pia ndio huyu ambaye wanawafanya ambao wanaendelea kusurvive kwenye maisha yao kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya Baba Levo kwa upande wake. Kwa hiyo yeye alizungumza kusema kwamba wala haumii kumuona mume wake akiwa katika swala zima la uchawa, kwa sababu hiyo hiyo uchawa ndio umekuwa ukiwapatia kipato. Sasa wao wengine ambao sio machawa wana kipato gani? Mbona wamekuwa wakihangaika tu kwa mitandao ya kijamii kuombaomba, wamekuwa wakihangaika tu kujipatia kipato kwa sababu kipato chao kimekuwa kigumu. Huyo Baba Levo ambao anamuita chawa ana uwezo wa kuwaamini, wa kuwaajiri na wakawa na maisha mazuri tu. Ni kauli ambayo alizungumza mke wake na Baba Levo juu ya kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba anafurahishwa juu ya kazi ambayo anaifanya mume wake. Ni kitu ambacho kiukweli kilikuwa kiwashangaza watu wengi sana. Kama mke wake tu ameamua kuzungumza kauli kama hiyo, wengine ni nani ambao mnaweza mkazungumza afu Baba Levo akawasikiliza? Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba wangemwacha tu Baba Levo aendelee na maisha yake kwa hiki ambacho kinaendelea, lakini sio Baba Levo tu peke yake, hata Mwijaku naye pia ni moja ya chawa ambayo kiukweli amekuwa akiibua mengi sana kwa kijamii, na hii imetokana na kumsifia bwana mkubwa Alikiba, lakini pia kumsifia bwana mkubwa Harmonize kupitiliza. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba wameamua kubadilisha maisha yao yawe katika uchawa, kwa maana kwamba wapo tayari kuwanyenyekea wanaume wenzao ili wao waweze kujipatia kipato. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo yamekuwa yakiendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini wapo mashabiki ambao Amekuwa akimuunga mkono Baba Levo kusema kwamba anachokifanya Baba Levo bana ni kitu cha kawaida sana, lakini pia anachokifanya Baba Levo ni kitu cha ubunifu mno. Kumsujudia mwanaume mwenzio ili akupe hela bila kumpatia kitu chochote ni jambo zuri tu, kwa maana kwamba hawa wanaume ndio wanaonekana wao ni maboya, kwa sababu huwezi kumpatia tu pesa mwanaume mwenzio kiurahisi tu itikisa na kusifia kwa mtu kijamii. Kwa dhahiri kwamba Diamond, Alikiba na Mzee Harmonize bana kama vile ni maboya hivi, kwa sababu wamekuwa wakitoa pesa kwa wanaume wenzao kisa tu kusifia. Kwa dhahiri kwamba Baba Levo tunampa big up, lakini pia Mwijaku pia naye tunampa big up kwa hiyo kazi ambayo amekuwa akiifanya. Hawa ambao sio machawa wamekuwa wakipata maisha magumu sana na wanatamani kuipata hata hiyo kazi ya uchawa, lakini tu anakuwa akizungumza kutokana na hawa watu wengine kuzungumza kwa maana kwamba amekuwa akifuata mkumbo, lakini kazi anayofanya Baba Levo ni kazi bomba, lakini pia big up, mradi tu aombwi hiko ambacho wao wamekuwa wakizungumza. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtu kijamii juu hiki ambacho kinaendelea. Lakini mashabiki ambao wamekuwa wakipinga hiki ambacho nikizungumza Baba Levo wamesema kwamba amini kile ambacho nikizungumza Mange Kimambi ni kitu cha kweli bwana. Hivi sasa wanaume wengi sana ambao Tanzania wamekuwa kama vile wanajihusisha na ndoa ya jinsia moja, kwa sababu huwezi kumsifia mwanaume mwenzio kupitiliza kama anavyofanya bwana mkubwa Baba Levo. Kila siku kumsifia Diamond, kila siku kumsifia Diamond. Ukweli ni kwamba inachosha bwana. Ni heri angefanya kazi kwa Diamond kama hiyo ambayo anaifanya utangazaji na ni mbona ilikuwa vizuri, tunajipatia kipato, lakini pia ni mwandishi wa habari, lakini pia ni msanii. Kwa hiyo haya yote amekuwa akimuingizia pesa, lakini anataka pesa za kuzidi, ndio maana masuala ya uchawi yanapokuja hapo, na ndipo hapo ambapo wanaume wanaanza kulefti hapo. Ukianza kumsifia sifia mwanaume mwenzio, unaweza kusema kwamba mwanaume anaanza kulefti kuingia kwenye upande wa wanawake. Ni jambo ambalo kiukweli amekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana, wengi kuunga mkono kauli ya Mange Kimambi kusema kwamba kitendo cha mwanamume bwana kumsujudia mwanaume mwenzio ili aweze kukupatia pesa hauna tofauti na mwanamke wa pili. Kwa dhahiri kwamba Baba Levo na Mwijaku ni wanawake wa pili, kwa maana kwamba Baba Levo ni mwanamke wa pili kwa bwana mkubwa Diamond, lakini pia Mwijaku ni mwanamke wa pili kwa mzee mzima Alikiba, lakini pia kwa bwana mkubwa Harmonize. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini cha kuzungumza juu hizi kauli ambazo zinaendelea kumtoka jamii? Unadhani kwamba masuala ya uchawa ni masuala ambayo yanatakiwa kupewa kipaumbele hapa nchini Tanzania au inabidi yapigwe marufuku kwa hiki ambacho kinaendelea kuonekana kwamba kama vile wanadhalilisha wanaume wenzao kusupport masuala ya ndoa jinsia moja kwa kuwasifia wanaume wenzao ili waweze kujipatia kipato? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho tunasogezea. I hope mmeenjoy matufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kali mko na trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno ndio subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Maana this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.